Shalom shalom, ninawasalimia kwa jina la Yesu. Karibuni tujifunze neno la Mungu pamoja. Nitazungumzia umuhimu wa kufunguliwa katika kuyaendea mafanikio. Umuhimu wa kufunguliwa katika kuyaendea mafanikio. Na mafanikio ninayozungumzia yanaweza kuwa ya kiroho, yanaweza kuwa mafanikio ya kihuduma, yanaweza kuwa mafanikio ya kiuchumi, yanaweza kuwa mafanikio ya uzao, yanaweza kuwa mafanikio ya ndoa. Ni muhimu sana kwako kufunguliwa kabla ya kufanikiwa kufanya kitu chochote. Na pia ni muhimu sana kwako kufunguliwa kabla ya kuabudu. Haleluya. Mungu wakati anawatoa wana wa Israeli kutoka Misri kuwaleta Kanaani, lengo la kwanza la Mungu ilikuwa waje kumtumikia. Ndio maana wakati Musa anazungumza na Farao, jambo la kwanza alisema waache watu wake au watu wa Mungu, waache watu wangu wakanitumikia, wakaabudu Mungu. Musa akadai akasema, tutakwenda na wake zetu, tutakwenda na ng'ombe zetu na watoto wetu. Na wakati anadai mifugo alisema hatujui Mungu atakachotaka mkononi mwetu. Kwa hiyo kwanza Mungu aliwatoa Misri, alafu ndipo akawapeleka Kanaani. Walipokuwa Kanaani ndio akawatumia. Hakuwatumia wakiwa katika nchi ya ugeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tutauimbeje wimbo wa Bwana tukiwa katika nchi ya ugeni? Kuna mambo Mungu hawezi kufanya na mtu ambaye hajafunguliwa. Kuna mafanikio Mungu hawezi kukupa kabla hujafunguliwa. Na kuna baraka Mungu hawezi kukupatia kabla hujafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubarikiwa ni jambo la kwanza na ndio jambo la muhimu na la msingi. Kufanikiwa ni jambo linalofuata. Haleluya. Mungu alipomwambia Rebeka kwamba tumboni mwako umebeba mataifa mawili na mkubwa atamtumikia mdogo, ilikuwa ni unabii. Lakini huyu mdogo hakurithi chochote kutoka kwenye mali za baba yake Isaka. Alitoka mikono mitupu akiwa ana baraka mkononi mwake. Alipoenda, wakati anaenda kwa Labani mjomba wake, akapata encounter, akaona ngazi imetoka duniani kuelekea mbinguni, malaika wanapanda na kushuka. Katika ncha ya ngazi akamwona Mungu, akasema, na Mungu akajitambulisha. Baada ya Mungu kujitambulisha, akasema kwamba kama Mungu atanifanikisha, kama Mungu atanifanikisha, nitamtolea sehemu ya 10 ya mali yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kufunguliwa kwa Yakobo ndio baadaye kulileta mafanikio. Hata katika njia yake Mungu alimfanikisha. Alifunguliwa vipi? Kwanza alipata kukutana na Mungu binafsi. Tunaposema unafunguliwa, manake unaachiliwa kabisa na nguvu za giza, alafu kunakuwa na mahusiano yako na Mungu binafsi. Na haya mahusiano yako na Mungu binafsi ndiyo yanayo push na kuamsha baraka ambazo zitafuata maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kwako mtu wa Mungu kufunguliwa kabla hujaendea mafanikio. Ni muhimu sana. Yaani chochote cha kimungu unachokifanya ukiwa unakifanya kabla hujafunguliwa ni hatari sana. Hatari yake ya kwanza ni hii: unaweza kutumika kama agent. Manake upande wa shetani au upande wa giza, upande wa adui, unaweza kutumia uwepo wako kama mbinu ya kujinufaisha. Jambo la kwanza, kwa kutoa taarifa za ufalme kupeleka nje. Kumbuka shetani alipoondoka mbinguni na kuja duniani, alipotupwa, hakuwa na uhakika wa kile kinachoendelea mbinguni. Haelewi kinachoendelea katika ufalme wa Mungu mpaka kitokee duniani au asikie Mungu amekitangaza duniani. Kama hakijatangazwa duniani au hakijatangazwa katika ulimwengu wa roho kwa mwanadamu, hawezi kukijua. Kwa siri za ufalme wa Mungu zinabaki kwa Mungu mwenyewe, na wale waliofunguliwa ambao Bwana amewaridhia, hao ndo watapata siri za ufalme. Kitabu cha Zaburi sura ya 68 mstari wa 6.
Kitabu cha Zaburi sura ya 68 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: Mungu huwakalisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu. Mungu huwakalisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa. Kwa Mungu anakufungua kabla ya kukufanikisha. Tunaposema ufunguliwe kwanza kabla ya kufanikiwa kwenye eneo lolote, ni kwa ajili ya usalama wa mafanikio yako. Kama Mungu atakufanikisha kabla hujafunguliwa, ni hatari sana, ni hatari sana. Wote tunafahamu kwamba mtumwa anapokuwa utumwani hana thamani, hana thamani kabisa. Mpaka atakapotoka utumwani ndio atakuwa na thamani. Sasa unapokuwa umefungwa huna thamani, na unapopewa vitu vya thamani kwa sababu wewe huna thamani, ni rahisi vile vitu kupotea. Aliyekufunga anakuwa na mamlaka juu yako ya kuviharibu ulivyo navyo au kuvifanya viishi. Kwa unapofunguliwa, yule anayekuteka anakuwa hana mamlaka ya chochote katika vile ambavyo Mungu amekupatia. Mtumishi au mtu wa Mungu, kabla ya kufunguliwa, sio rahisi Mungu kukuamini kwa viwango vya kukufanya uwe baraka kwa wengine. Lazima kwanza ufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu ambaye amefunguliwa ni mtu ambaye yuko huru. Na kama uko huru, manake utaweza kubeba habari za ufalme wa Mungu, utabeba mapenzi ya Mungu, utafanya kazi ya Mungu bila mipaka. Ukiwa ndani ya vifungo vya shetani, kazi ya Mungu utafanya kwa uhuru. Pale ambapo shetani atakuzuia, utazuilika. Pale ambapo shetani atataka usifanye, hautaweza kufanya kabisa. Lakini ikiwa utafunguliwa, utaweza kufanya kwa viwango vikubwa sana na utaweza kufanya sawasawa na Mungu anavyotaka ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka kwamba unapokuwa umefungwa ni mtumwa wa aliyekufunga. Kwa Mungu hawezi kumtumikisha mtumwa wa mwingine, kama vile wewe ambavyo huwezi kumtumikisha mfanyakazi wa mtu mwingine wakati huna mamlaka ya chochote kwake. Haleluya. Unahitaji kufunguliwa kwanza ndipo ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Imagine kama Mungu angewabariki wana wa Israeli akawaletea mana wakiwa Misri, thamani ya mana wangeiona wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Imagine kama Mungu angeleta amri wana wa Israeli wakiwa Misri, wangejua hizi ni amri za Mungu wetu kivipi? Wangetofautishaje kati ya Mungu wao na miungu mingine wakati wanaiona kwa Wamisri? Mpaka waachane na miungu ya Wamisri kabisa, mpaka watoke chini ya kongwa la utumwa wa Misri, ndio Mungu ana reveal vile alivyo kwa wana wa Israeli. Mungu anadhihirisha yeye ni nani kwao na anataka aabudiwe baada ya kuwa amewatoa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, Mungu anapotaka umwabudu, jambo la kwanza uwe wake, uwe chini yake. Haleluya, uwe wake. Biblia inasema alikuja kwao walio wake, hawakumpokea, bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa ametufanya wana wa Mungu tuwe wake kwa kuwa tumempokea, na kwa sababu tumekuwa wake, si wa mtu mwingine. Hatupaswi kuwa chini ya kongwa la utumwa wa mapepo, hatupaswi kuwa chini ya kongwa la utumwa wa majini mahaba, hatupaswi kuwa chini ya kongwa la umasikini, hatupaswi kuwa chini ya kongwa la laana. Tunapaswa kuwa chini ya neema na mkono wa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Hakuna mtumwa anayepewa vitu vya thamani. Hakuna mtumwa anayevalishwa mavazi ya thamani. Kumbuka sisi tunapookoka, Biblia inasema tunavalishwa vazi la wokovu. Sasa vazi la wokovu ni vazi la thamani lenye umilele, lenye uzima na uhai usiokoma. Sasa kama mtumwa huwezi kuvalishwa vazi la thamani namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza kuwa hujafunguliwa. Unaweza kuwa hujafunguliwa. Na kutokufunguliwa huko ndiyo sababu ya kutokwenda mbali, ndiyo sababu ya kutokufanikiwa. Karibu episode inayofuata Mungu akubariki sana. Amen.